Nafikiri hivi sasa tunaelekea sasa katika lile suala la ukosefu wa uchukuzi wa umma, magari ya umma kuanzia hapo jana. Wakati mengine yakigoma, mengine yakizuiliwa na maafisa wa polisi kutokana na kuwa yalikuwa yamekeuka sheria za barabarani. Masuala kadha wa kadha hayakuweza kutimizwa. Hivi sasa tunaarifiwa kwamba katika maeneo mengi humu nchini hali imeanza kurejea ya kawaida, maafisa wa polisi wakisisitiza kwamba mpaka kufikia sasa wamekamata magari zaidi ya 3,000 ambayo hayana aidha vidhibiti mwendo, hayana mikanda na kadhalika, pengine wahudumu wake hawana sare na kadhalika, wahudumu pengine wanahudumu magari hayo bila kuwa na leseni na kadhalika. Lakini tupate mengi kuanzia Trans Nzoia, kaunti ambayo iko na mji wa Kitale, mji wake mkuu, na mwanahabari wetu si mwingine ila Collins Shitiabai. Tunaungana naye moja kwa moja tueleze hali ikoje kuanzia Trans Nzoia, halafu tuelekee maeneo mengine.
Asante sana Nimrod, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Hali ya kawaida imeanza kurejea katika miji mikubwa katika kaunti ya Trans Nzoia kufuatia wengi wa wahudumu wa magari kuzingatia ile sheria ambayo ilikuwa imetolewa. Baadhi ya wahudumu wa magari wanasema ni lazima wafuate sheria hizo ndiposa waweze kuendeleza shughuli zao barabarani. Nitazungumza baadhi ya wahudumu wa magari hapa watuambie, je, sheria hizi zitasaidia vipi katika kudhibiti ajali katika taifa hili? Hebu tuambie sheria hizi zitasaidiaje?
Kwangu mimi naitwa Ibrahim. Mimi singeona hizi sheria, ndio sheria zitasaidia, lakini kwa saizi sheria zimeharibu kazi kabisa. Maana hata ndio zimeongeza ufisadi. Unapata zaidi ya roadblock 10 kilometers, umewekewa roadblock kama mbili. Unatoka mpaka kwa nyumba yako unapata roadblock. Sasa sisi tunauliza, na bado wale maaskari wanachukua kitu kidogo. Ukikataa kuwapatia unakimbizwa huko ndani. Sisi tunauliza, ingekuwa hizi sheria zimetiliwa maanani sana kwa barabara, ingekuwa at least. Lakini sasa tunaona hizo sheria zinatuangamiza. Maanake gari sasa ukiangalia kama sasa gari hazipangi, tuko na gari. Ile gari iko na loan. Hiyo gari bado iko na insurance. Sasa tunauliza hapa, tunaona hizi sheria zinatuangamiza sisi wote.
Okay. Haya, wewe.
Mimi nashukuru kwa sababu ya hiyo sheria, lakini kenye mimi naweza ongelea kuhusu si vijana.
Nakusikia.
Si vijana wengi wetu tunategemea kazi ya sekta ya matatu, lakini unapata polisi wameingia mpaka hata wanaanza kushika si vijana. Sasa wanatushika si vijana, tunapelekwa huko ndani. Sasa na serikali ilituahidi kazi si vijana, vijana wenyewe kazi yenyewe haipatikani. Badala ukae kwa nyumba ukingoja hiyo kazi, unakuja kutafuta kidogo hapa kwa stage upate kitabu hiyo kazi ya serikali ilituahidi ifike. Na sisi hatujaona hiyo kazi, ndio tunangojea hapa kwa stage. So tafadhali serikali iangalie maneno, watu waache kushika vijana hapa town kwa haras, na nashukuru kwa hiyo.
Na sheria inatakana ifuatwe ama isifuatwe?
Sheria ifuatwe kwa sababu hiyo ni kawaida. Tukifuata sheria pia naye maisha inakuwa mzuri.
Mimi naitwa Alex Malakwen.
Nimemaliza.
Upande ya sheria mimi nakubaliana na sheria ni sawa, isipokuwa sisi kama madirekta
Mnifungulie barabara kidogo, nataka kuona ile shimo.
wanzi tumepeana abiria, sisi madirekta tunabaki hapa. Sisi hatu affect sekta yoyote, tunaendesha gari. Sisi tunabaki hatu wali serikali ilituambia itajiri vijana wengi kazi, na hii sekta ya matatu imeandika vijana wengi. Sasa tunaangalia Matiang'i wakati anafukuza sisi kwa stage, kwa ile nini askari wakikuja wanashika vijana wetu na tunakosa sisi kazi. Sasa tunashindwa hii kazi walituambia hii ni gani? Na sekta ya matatu imeandikwa vijana wengi. Sasa tunapenda yeye atuachie nafasi tufanye kazi pia na watoto wetu wakule. Kwa vile anafanya hatutaenda kwa Matiang'i.
Asante. Nimrod, wanasema kwamba wanataka kufuata sheria, japo sheria hizi wanasema kwamba huenda zinaathiriwa pia na barabara mbovu, kwa sababu ukiangalia nyuma yangu kuna barabara hii ambayo ijetengenezwa. Wanasema ni baadhi ya barabara ambayo inasababisha ajali. Ni barabara ambayo iko katikati ya mji wa Kitale. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na pia serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inatengeneza barabara hii ili kuepusha ajali, kwa sababu wanasema baadhi ya wanabodaboda wameweza kugongwa katika eneo hili wakijaribu kukwepa shimo hili. Wanaitaka serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kushughulikia hali hii na pia watafuata sheria ambazo zimewekwa. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod na Mashirima.
Naam, masuala muhimu hapo ambayo yanaibuka kutoka kwa wahudumu wa matatu kutoka mji wa Kitale, masuala ambayo pia yalijitokeza hapo jana katika kile kipindi cha Monday Special, ni vipi ambavyo sheria zimekuwa kwa miaka 15 lakini ni kana kwamba sasa ndio Tunakumbuka kuwa zile sheria zipo.
Unajua kuna wengine, hata wengine tumewahoji, wanatumia kisingizio kwamba mahakama ilikuja ikabatilisha sheria hizo za Michuki na kadhalika, lakini utakumbuka kwamba ni sheria ambazo wingi wake ziko katika ile tunasema sheria za trafiki, sheria za usafiri. Kwa hivyo nyingine zipo, nyingine hazipo. Kwa hivyo utekelezaji wake haitegemei tu kwamba zilikuwa ni sheria za Michuki peke yake. Na ukiangalia sheria nyingi kwa ujumla zilikuwa ni sheria ambazo kama zingefuatiliwa tungekuwa angalau tumeondoa maafa mengi katika barabara za humu nchini, lakini saa nyingine unakuta ni visingizio tu ambavyo wengi hupenda kutumia katika sekta hii ya usafiri wa umma.
Naam, tukisalia na hayo, hebu sasa tuungane na mwanahabari mwenzetu Stephen Letoo ambaye yuko katika barabara kuu ya Thika Road. Hali iko vipi, Letoo?
Asante sana Mashirima na Nimrod na habari zenu mkiwa studioni. Ni kweli kwamba tumekita kambi katika barabara hii kuu inayoelekea mjini Thika, na tuliko sasa ni eneo la Homeland, haswa maeneo ya Ruaraka na Allsopps, ambako tumeweza kushuhudia shughuli ama pilka pilka za abiria kuweza kuabiri magari ambayo yameweza kujitokeza barabarani kuelekea mjini Nairobi. Na tuliko sasa tunaona ni kwamba si magari yote ambayo yameweza kujitokeza barabarani kama walivyoahidi hapo jana, lakini kama tulivyopata pitapita zetu katika maeneo ya Kasarani, maeneo ya Roysambu na maeneo ya Githurai, kumekuwa na msongamano bado ya watu ambao wanajaribu kutafuta magari ya kuabiri kuelekea jijini Nairobi. Lakini hata kufikia sasa bado unapata kwamba katika steni mbalimbali unapata kwamba watu bado wamefurika wakisubiri magari hayo kuweza kujitokeza. Lakini tuliko pia shuhudia katika maeneo ya Homeland tuliko ni kwamba kilomita chache kumekuwa ama dakika chache zilizopita kumekuwa na maafisa wa trafiki wakiweza kushika doria katika eneo hili kuhakikisha kwamba magari yote ambayo yanatoka maeneo ya Roysambu, maeneo ya Githurai 45, Githurai 44, Kahawa Wendani na vile vile Mwiki na Kasarani yameweza kusimamishwa hapa na kuweza kukaguliwa iwapo yameweza kufuata kanuni za barabara. Kwa hivyo pia tumeshuhudia watu wakiweza kutembea tembea katika maeneo haya ambayo waliotengewa, manake wanahofia kwamba ama hawajaweza kupata magari. Kwa hivyo kuna mmoja wetu hapa, hebu tuelezee jina lako na umekuwa ukitembea kwa muda gani sasa?
Naitwa Mbogwa Mungai na nikusubiri tu, nimesubiri muda mrefu, lakini magari ni machache, lakini the situation is better than yesterday.
Je, unaelekea wapi sasa?
Town commercial.
Sasa commercial ni hivi na wewe waenda hivi.
Commercial ni hivi, si nimeona tu kulikuwa na watu wengi hapo, nilikuwa nataka kwenda kwa ile stage ingine. Yes.
Kwa hivyo wito wenu, je, mko tayari kuvumilia hali hii hadi kurejea hali sawa barabarani ya utumizi mzuri wa barabara?
Yes, I support what the government is doing, ndio tuwe na safety kwa barabara na wao wafuate sheria za barabara. Kwa hivyo I fully support serikali 100%. Yes.
Asante. Huyo ni mmoja wa wale ambao wameweza kufanya ama wanaweza kuenda kutoka stage moja hadi nyingine kutafuta mahali ambapo wasafiri ni wachache, manake wataweza kupata. Mwingine yuko hapa naye anatafuta gari. Hebu tuelezee jina lako na waelekea wapi na kama iwapo umepata gari.
Mimi naitwa John Kin. Kwa nimefika hapa Safari Park Hotel. Tafuta gari ya kuja town nimeikosa kabisa. So na enyewe tunafurahia sana watu wakifuatilia the Michuki rule, but sijaona difference because still naona matatu wanabeba excess na naona askari pia hawajashika doria venye inastahili. So tunaomba Matiang'i akase kabisa, kase kamba kabisa. So thank you.
Yeah. Asante Bwana John Kin. Abiria huyu amezua jambo la muhimu zaidi kusema kwamba bado kuna utepetevu hata ingawa ni siku ya pili ya kutekelezwa kwa sheria hizi mpya ama sheria hizi za Michuki. Kwa hivyo amesema kwamba kulingana naye katika pitapita zake kutoka mjini Nairobi hadi katika eneo la Safari Park hajaweza kuona kwamba kumekuwa na maafisa wa trafiki wa kutosha wa kuhakikisha kwamba wameshika doria, ikijulikana kwamba katika kuanzia eneo hilo la Safari Park hadi jijini Nairobi kuna mabarabara mengi ambayo yanaweza kuingiza magari ndani ama kuja kuungana na barabara ya Thika na pamoja na pia vile vile mabarabara ya kutoka nje ya barabara hii kuu. Kwa hivyo wamezua masuala ya kusema kwamba bado pia madereva wanabeba watu kupita kiasi ama kupita kiwango cha mabasi yao. Kwa hivyo ni swala ambalo tutazidi kuliangazia, tuone wale ambao wameweza kukamatwa ni makosa yapi ambayo wanayo. Labda kuna wa mwisho pia, tueleze bro, jina lako nani?
Jina langu naitwa Mutuku James.
Je, wewe umepata gari na mbona watembea?
Hey, nimepata gari lakini jo imebidi sometimes nitembee. Yusa kutoka mimi nimetoka Mwiki, kutoka Mwiki nalipisha soo mbili, jo imebidi nipande gari mpaka Roysambu, kutoka Roysambu mpaka Roasters nitembee. Yeah.
Sasa hivyo sasa unatembea hadi wapi?
Mimi hata nilikuwa tunakuja job hapa Roasters nishafika. Yeah.
Unasikia Mashirima na Nimrod, hali ndio hiyo. Huyu mmoja ametoka katika eneo la Mwiki kilomita kadhaa, takriban zaidi ya kilomita 5 naweza sema, manake kutoka Mwiki hadi hapa ni takriban kilomita 5, na iwapo basi yeye amefika kazi, amesema kwamba wanatoza nauli zaidi ya kiwango cha kawaida. Kwa hivyo ni masuala ambayo pia Matiang'i, Daktari Matiang'i jana aliweza kuguzia kwa kina kusema kwamba wale wote ambao wanaweza kuongeza nauli basi wataweza kuchukuliwa hatua na hata kuondolewa barabarani. Kwa hivyo ikumbukwe hadi kufikia sasa takriban watu 4,000 wameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa trafiki kote nchini baada ya kukiuka sheria hizi, huku Inspector Jenerali wa polisi Joseph Boinnet akisema shughuli hii itaendelea na haitakoma, na lolote litakalobadilika ni kwamba maafisa wa trafiki watazidi kukaza kamba kuhakikisha kwamba adabu ama utumizi mzuri wa barabara basi umeweza kurejeshwa. Kwa hivyo ni masala pia tukiendelea tu kushuhudia watu wakiendelea kupita katika pitapita zao, wakitueleza jinsi wanavyotaka, na wengi wao wakiweza kusema kwamba serikali izidi kukaza kwamba kuhakikisha kwamba wale wote wanaotumia barabara wametumia barabara hiyo kwa njia ipasavyo. Kwa hivyo kwa sasa tutazidi na pitapita zetu hadi maeneo ya Juja na hata maeneo ya Thika kuona hali iko vipi na iwapo hali itakuwa tofauti. Kwenu Mashirima na Nimrod.